Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa tiba za asili. Hii ni ukumbusho juu ya darasa la Mdula Mdulele, kama unavyoona picha iliyoambatanisha hapo pichani, huyo mmea ni Mdule Mdulele. Lakini vivyo kama utakuchanganya mmea huo, kama utakujaona vizuri, basi unaweza ukacomment hapo chini au ukachukua namba chini ya video hiyo, au ukaenda katika channel iliyoandikwa about ukachukua namba pale, au namba nitazitaja mwisho wa video hii, utazichukua namba hizo, ni za kwa ajili ya WhatsApp au unaweza ukapiga kwa WhatsApp, naweza nikakutumia picha mbalimbali ili mmea huu uweze uone na uweze kujua na uweze kutumia kama nitavyoelekeza. Na mmea unaitwa Ndule Mdulele Nyanyapoli Tunguja ndio jina lake. Mmea huu ni mujarabu kabisa kwa masuala mbalimbali. Pamoja kabisa mmea huu ni mujarabu kabisa kwa tatizo la nguvu za kiume. Na nimeanza na nguvu za kiume, kuna faida ya takriban 20 na naenda fasta fasta hapa ili nisiwachoshe. Na katika nguvu za kiume mmea wa Ndule Mdulele Poli Tunguja unatakiwa uchimbe mizizi yake, chimba mizizi yake hiyo, itakate vizuri, yoshe, yoshe, tia katika chungu, chota maji ujazo wa glasi kubwa, tia katika maji hayo, katika sufuria, maji hayo tia katika sufuria, chemsha, kisha chemsha, yatabaki nusu glasi, basi utatumia kunywa kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa mwenye tatizo la muda mfupi. Lakini kama utakuwa tatizo lako ni la muda mrefu, basi unaweza ukatumia maji hayo kwa muda wa siku 14. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na fanya hivyo, mambo yatakuwa safi zaidi, hata kama tatizo limekuwa sugu au shaka sehemu nyingi kiasi gani, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, muombe Mungu, Mwenyezi Mungu atakusikia kilio chako, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Mwenyezi Mungu hakuna anayeshindikana. Faida ya pili ya mmea wa Ndule Mdulele ni dawa mujarabu kabisa ya masuala ya mapenzi. Kwa masuala ya mapenzi hii ni mujarabu kabisa. Cha kufanya unatakiwa mizizi yake hiyo, maana yake unaitoa unga, ukishaitoa unga mizizi yake hiyo, unga huo unakuwa unautumia katika kuchoma, maana yake unaandaa moto, iza moto katika kitezo, moto katika kifuu, unakuwa unachoma asubuhi na jioni kwa manuizo husika, kwa kuanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani na madhumuni yangu kutumia hii. We Mdula Mdulele ni mvuto wa mapenzi Mwenyezi Mungu kwa kutumia kuumba mti kwa lengo kutatua shida zetu kadha wa kadha, na mimi na kutumia mti wewe kwa lengo la kutatua shida yangu kadha wa kadha, kumvuta na mvuta na mshawishi fulani bin fulani avutike, ashawishike, anipende, aniwaze, wala asile wala asile wala asifanye chochote, awe ananifikiria mimi popote alipo, moyo wake uwe na ushauku wa kuniwaza mimi popote alipo, niwe kama maji, kama hajaninywa basi atanioga. Vitu kama hivyo, fanya kama hivyo, afu huku muda huu unainyunyiza mdogo mdogo, mambo yatakuwa safi kwa Mwenyezi Mungu Muumba. Vile vile useme huo huo ni dawa ya biashara. Wale ambao wanaanzisha biashara lakini biashara yenyewe wateja wanakuwa wanajua kujivutavuta, unaweza kutumia hiyo na mambo yakawa mazuri zaidi. Unatumiaje? Utatumia hivyo hivyo kuchoma kwa manunuzi husika, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia unaweza kutumia hiyo kwa mara nyingine tena, unaweza kutumia kwa kupichamicha sehemu ya biashara, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia mmea huo wa Ndule Mdulele kama unavyoona huo ni mvuto wa upendo, upendo kazini. Kama masuala ya upendo kazini utatumia ukake huo kwa manunuzi husika ni kuchoma. Kusikilizwa, kukiziwa haja, unatumia mmea huo huo, ungake huo huo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na kuna wengine kwamba kuna makelele makelele kwenye ndoa, unaweza kutumia huo huo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba kwa kuchoma tu kwa manunuzi husika, na mambo kwa mazuri zaidi. Mnaenda haraka haraka, sitaki kutoa maelezo mengi nikawachosha watu wengine wakaona una maneno mengi nini. Naenda fasta fasta jamani, asielewa atachukua namba piga, mimi nitamuelekeza vizuri tu, hata WhatsApp kule safi, sema asielewa. Na pia vile vile katika matatizo yote ya mvuto, mapenzi, kuthaminiwa, ukiziwaja, masuala madalali madalali, unataka kuuza sehemu, basi utatumia unga huo kumwagia mwagia michia michia hiyo sehemu unataka kuuza, aidha unataka kuuza shamba, mambo yatakuwa au kiwanja, zeni nyingine utumia kuchoma, husika, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile tunahama kwa matumizi kwa njia ya mizizi, tunaenda katika matumizi kwa njia ya tunda lake. Ndulele, ndula, ndulele, nyanyapoli, tunguja na matunda yake yale. Matunda yake yale pale ni dawa mujarabu kabisa ya chuma ulete. Chuma ulete unaweza ukalichuma lile ukaliweka kwenye drawer yako ya pesa, au nikurahisishie, kwa sababu tunda lake linakuwa linaoza, basi chimba kizizi chake, kizizi chake utakikata, utakipachika tu katika drawer yako ya pesa, basi mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, na pesa zitaweza kuchukuliwa. Pia vile vile ile tunda lake la ndulele ni mujarabu kabisa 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 kabisa. Kwa mtu ambaye mwenye tatizo la meno, meno kuuma, matatizo yote ya meno, basi katakata hayo Kisha katakata hayo, chemsha. Kama unachemsha na katika uchemshaji, mfano kama unapata chumvi ya mawe unatia mule, baada ya hapo unaweka chini na poa poa kidogo, kwa na uvuguvugu na sukutua, jino litanyamaza hapo hapo. Lakini hata kama likinyamaza unatumia tu hivyo, unasukutua asubuhi, unasukutua jioni, basi unaweza ukaachana nayo au unaweza ukaenda nayo siku tatu, lakini ukisukutua ile kwa mara ya kwanza tu pale pale jino linanyamaza. Yaani kabla hata kusukutua hata kusafiria pale jino litanyamaza, itakuwa kimya kabisa, yaani unaweza ukasema yani mzima, vitu kama hivyo, matatizo ya jino. Jamani, mmea wa mdula mtulele una faida nyingi sana. Lakini mimi nimeleta faida chache tu, tayari nimeenda kwa haraka zaidi kwa sababu nisiwachoshe watu. Ni maelezo mengi, wengine wanakuwa wanachosheka. Kwa hiyo mtu ambaye asielewa vizuri, basi vile vile na namba hizi hapa na kutajia sasa hivi hapa, unatakiwa usipige namba hizo 0765624921, 0765624921. Pia namba hizo unaweza ukacheki WhatsApp na kwa online na.